Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallam, amma ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ikhwanukum khawalukum ja'alahumullahu qinyatan tahta aydikum faman kana akhuhu tahta yadihi falyut'imhu min ta'amihi waliyulbisu min libasihi wala yukallifu ma yaghlibuhu wa in kallafahu ma yaghlibuhu falyu'inhu. Rawahu al-Bukhari. Hadithi inasema ikhwanukum khawalukum, ni ndugu zenu watumishi wenu. Maana yake wale watumishi wenu wa ndani ambao nyinyi mmewachukua ikawa wanakutumikieni, Mtume anasema wale ni ndugu zenu. Ja'alahumullahu qiniyatan tahta aidikum, amejalia Mwenyezi Mungu kwamba ni akiba zilizo chini ya mikono yenu. Mtume akatoa maelekezo akasema, faman kana akhuhu tahta yadi, yule ambaye awe ndugu yake yuko chini yake, chini ya mikono yake, anamiliki, basi afanye haya, falyut'imuhu min ta'ame, na amlishe katika chakula chake, na amlishe kutokana na chakula chake kile kinachokila, waliyulbisu min libasi, na amvalishe kutokana na kivazi chake anachokivaa, nguo zake zile zile anazozivaa afanye mpango naye avae nguo kama zile Wala yukallifuhu ma yaghlibu, na asimlazimishe jambo asiloliweza. Wa in kallafahu ma yaghlibu, na akimlazimisha jambo ambalo haliwezi, faliuinuhu, na msaidie. Nini mafuhumu ya hadithi? Mafuhumu ya hadithi au makusudio ya hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameeleza kuhusiana na watu wa zamani ambao walikuwa wanamiliki watumwa. Watu wale Waarabu walikuwa wanamiliki watumwa, lakini walikuwa wanawafanyia ukatili. Kwanza wanawavisha viguo ambavyo havina hadhi ya mwanadamu kuvaa nguo kama zile, visegere fulani vinavyostiri tupu tu, kwa kiasi kwamba hata mtu akimwona anajua huyu ni mtumwa huyu. Lakini hata vyakula walikuwa wakiwalisha vyakula ambavyo ni duni. Wao wanakula mlo kamili, full diet, lakini baadaye anamwambia sasa tayari tena chakula kile anamwambia aandae yeye, lakini baadaye anamwambia sasa na wewe pika pika cha kwako. Lakini kesha pia wanawapa majikazi makubwa makubwa sio yaweza. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa maelekezo, lakini hadithi hii ni umum, inaendea sawa. Min itlaqi al-ba'd wa iradati al-kull, amekusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaja watumwa, lakini hii hadithi inaendelea matumizi yake mpaka leo. Kuna watu wanawachukua watu huko mijini, kuwatoa kwenye vijiji, wanakwenda kuwasaidia majumbani kwao. Jina maarufu wanawaita mahouse girl. Mahouse girl ni vijana wa kike wanaochukuliwa kutoka mashambani huko, wanapelekwa mjini kwenye nyumba za watu wenye uwezo, kisha wanakwenda kufanya kazi za ndani. Sasa wako baadhi ya watu wenye tabia hizo za unyanyasaji wa kijinsia, ukatili. Mtu anakaa na house girl, anampikia chakula kizuri ambacho atakula yeye bwana na mkewe na watoto wao. Kisha bwana anamwambia kuna unga hapo naye kakorokoro kwenu, si mmezoea ugali na nyinyi. Umeona jambo hili? Kwa wale mahouse girl au mahouse boy, watumwa wale watumishi wa ndani wa kiume, kuna watu mpaka leo wanawafanyia ukatili.
Huo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa maelekezo hayo kwamba ikhwanukum khawalukum, ni ndugu zenu hawa watumishi wenu hawa ni ndugu zenu jamaa, kama ndugu zenu wa damu wa kuzaliwa. Mhakikishe mkila kwa chakula kile kile. Mtumishi ale nyama kama unakula nyama, kama unakula samaki, mtumishi naye ale samaki zile zile, na ikiwezekana kaa naye ule naye meza moja, ajisikie na yeye siku moja. Naam, nyinyi mnaokaa na watu huko majumbani, msiwe wanyanyasaji. Kitendo kile cha kuwabagua wale watu, kile kitendo sio kitendo cha Kiislamu kile. Ona bwana, kitendo kile si kizuri, na itakuwa wewe umeacha maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ujumbe huu uwafikie watu wote kwenye majumba, watumishi wale ni ndugu zenu. Mtume anasema hakikisha wakati fulani unamnunulia kanguo kazuri, unaweza ukamshonea suti mtumishi pia naye akajisikia siku na sikukuu naye kidogo, alhamdulillah wamo. Kama mhindi fulani niwachekeshe, amekaa na boy tunaita nini? House boy, amekaa na house boy. Naam. Basi wakati fulani, yani mtumishi wa kiume akimtumia tumia vile mshahara, akamwambia niwekee. Yule mtumishi akalimbikiza limbikiza wasenti wake, siku ya sikukuu akanunua nguo nzuri kushinda watoto wa yule bosi. Akamwambia huyo nani? Anakuja na kiatu kinapiga kwenye sakafu ka ka ka, ka kama mtumishi wa serikali. Anaweza huyo nani anayeharibu? Alipoona ati ni yule mtumishi asema huyo wewe bana, taratibu na itaumiza hiyo sakafu, simenti utaitoboa. Unaona, maana anataka ile saa yote haya amevaa ebo, anataka furaha yake aone mtumishi wake amevaa ebo au ndala ambayo moja ya kijani nyingine nyekundu, na awe amefunga funga na uzi kule mbele, au ameiunga na moto. Umeona watu na roho mbaya watu hao. Hapana, haitakiwi kuishi na watumishi kwa mtindo kama huo.